Ngui kĩrimũ gĩkĩ wololo wese. Icio ti ciugo ciakwa, ĩndĩ nĩ ciugo cia akaunti ya Martha Mwihaki Wahinga acierekeirie kwĩ seneta wa kwamũrwo Kanairo ũgwĩtwo Honorable Karen Njeri wa Nyamu. Ũũ nĩ thutha wa Nyamu kũrekereria ndũmĩrĩri ĩkuruhaine na gĩkuũ kĩa magigi kĩa mwarimũ na mwandĩki wa maũndũ nenda-inĩ ũgwĩtwo Albert Omondi Ojwang, ũrĩa ũrakuire e moko-inĩ ma borithi a Central Police Station gũkũ Nairobi. Seneta ekugĩte atĩ gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa ciĩko iria ironeka tarĩ cia andũ kwĩnyita mĩgwate magacoka kwĩrwo atĩ nĩ thigari o no getha kũhaka thirikari gĩko. Rĩu andũ mona ũguo mambia kuga atĩ Nyamu nĩ kuongerera arongerera kĩronda cumbĩ ona agathirĩkia andũ akĩmera mbũrũ o rĩrĩ bũrũri ũracakaya gĩkuũ gĩkĩ. Hau naho Martha nake ahiũkĩrwo amũcinũra amwĩta kĩrimũ na ngui. Ũyĩ Nyamu ekwandĩkĩte atĩ my sincere condolences to the loved ones of Albert Omondi Ojwang. It is sad beyond words to lose such a promising young man in unclear circumstances. We don't know, we want to know who arrested Omondi and who was the complainant. Why was he alone in a police cell? Do we have surveillance cameras in the cells? We have seen shameless self-abductions to set the people against their government, and it is not lost on us what this desperate, bitter opposition is capable of, just to make the government look bad. But aki ya Mungu, every blood you shed, you shall pay for it in your lifetime. We demand an independent postmortem conducted to establish the real cause of his death. We demand justice for him and his family. Rest in peace, champ. Nake Martha Mwihaki Wahiga auga atĩ Albert abducted himself, then the opposition used an officer to kill him. Blame the to and blame the government. Karen Nyamu, Karen, you are a dog. Foolish. Wima nake bote oka kumwira ati kutaja self abductions hapa ni kutufanya ero akajipeleka Central. Nake senator acokia ati hujashika point yangu. He was arrested by police, of course. It is this police that could be working with opposition. Kama police hadi wanaimba one time kwa Mugithi, what stops such a policeman from working with opposition to make government look like killers? Ngai mwathani Jesu. Nake mundu ugwitwo Pauline Njoroge amwira IG Kanja has answered one of your questions. He has said that the complainant was IG Langat. What do you have to say about that? Nake Nyamu acokia atĩ that distances the government and the president from that whole scenario. DIG Langat is personally accountable. The false narrative that the government is killing young dissenting voices then vanishes. Woi Jehova Jireh. Ũhoro ũyũ wa Karen ũgĩtiga andũ na kĩgagayo kuona ndũmĩrĩri ya Inspector General wa borithi Douglas Kanja nĩ ĩrauga wega atĩ Friday ya mweri 6 June Albert aikirio ngono nĩ birithi a DCI e Homa Bay, akĩrehwo headquarters cia DCI Saturday na agĩcoka akĩhingĩrwo Central. Atĩ gũkĩhũrwo birigiceni kĩhwainĩ rĩ nĩguo atĩ akorirwo atekwĩigua akĩguthũkio Mbagathi Hospital kũrĩa atangathirwo nĩ mũkuũ akinyio, na rĩu mathuthathuthuria kũratuĩka atĩ nĩwe ũreyũragire eringithia thingo cia cero ĩrĩa arakĩigĩtwo. Woi Douglas Kanja arandĩkire atĩ chronology of events leading to the death of Albert Omondi Ojwang on Friday 6 June 2025. Albert Omondi was arrested in Homa Bay County by DCI detectives for the offense of false publication. Records indicate that he was transported to Nairobi, where he was questioned by officers from DCI headquarters on Saturday. He was later booked at Central Police Station under occurrence book number 1367/6/2025 at 21:35 hours. During the routine cell inspection, Ojwang was found unconscious. He was immediately rushed to Mbagathi Hospital for treatment as documented under OB number 090806/2025 at 01:39 hours. Upon arrival, he was declared dead. Given the circumstances surrounding the incident, it was necessary to investigate the death in accordance with regulations governing deaths in police custody, in line with statutory requirements, and Independent Policing Oversight Authority was duly notified to commence investigation. Additionally, to ensure a thorough, impartial and expeditious investigation in the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, I have ordered the interdiction of the following officers with immediate effect: the officer commanding station OCS, Central Police Station, the duty officer on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. The NPS remains committed to upholding the rule of law, human rights, transparency and accountability within the service, and will provide all the necessary support to the independent investigative agencies in order to resolve this case, and will provide further updates as the investigation progresses. The National Police Service condoles with the family, friends and relatives of the late Albert Omondi Ojwang and asks for their patience as we get to the bottom of this matter. Douglas Kanja Kirocho, MGH, CBS, OGW, Inspector General, National Police Service. Wuye. Kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, IG Kanja nĩatangathĩte kũrũgamio kwa ihinda maabitha matiganĩte arĩa marũgamĩrĩire Central Police Station nĩguo ũthuthuria ũgĩkwo. Irũa-inĩ rĩrĩ arandĩkire officially rĩa kũrekererio kwĩ andĩki a mohoro, aroiga press statement, the National Police Service headquarters for immediate release, update following the death of Albert Omondi Ojwang. The National Police Service NPS wishes to inform the public that following the tragic death of Mr. Albert Ojwang while in police custody at Central Police Station, Nairobi, and to ensure a thorough, impartial and expeditious investigation by the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, the Inspector General of the National Police Service has ordered the interdiction of the following officers with immediate effect: the OCS, duty officer, cell sentry, all officers on duty, and any other officer found on duty or otherwise involved in the incident. Na iyo rĩu irũa rĩragĩtũmwo kũgerera deputy, kũgerera Muchiri Nyaga ũrĩa nĩwe director wa corporate communications spokesperson wa National Police Service mweri 9 wa June mwaka ũyũ tũkĩrĩ. Na mbere ĩyo nĩ kũrakĩrekereirio irũa rĩa officially kuonania nĩkĩ kĩroragire mũndũ ũgwĩtwo Albert Omondi. Marakiuga atĩ the National Police Service NPS has noted reports circulating on social media regarding the death of a suspect allegedly in custody at the Central Police Station, Nairobi. NPS confirms that Albert Omondi was lawfully arrested by DCI detectives for false publication and placed in custody. While in custody, the suspect sustained injuries after hitting his head against the wall. Wui magaye. Mbere ya akuĩte, Albert nĩ arambĩte kwaria na andũ maigana ũna na thimũ, ũmwe wao arĩ mũndũ ũreĩtaga wakiri wake ũrĩa ũroigĩte thimũ ĩneo thigari marie nake ĩndĩ marakĩrega.
Ai, sasa
I really need your help, guys.
Nakuulizaje Alberto? Umefanya nini? What is the reason for the arrest?
Siwezi ongea sasa hivi.
Yeah. Ai, kindly. So umefika Nairobi ama?
Yeah.
Sawa, acha niongee na watu. Huyo nani? Au askari? I'm your lawyer, wape simu, I'm your lawyer.
Yeah?
Yeah?
Ati?
Mimi napiga. I'm your lawyer. Hao askari lazima wanielezee mbona wamekushika. Hawezi ongea.
Adai.
Eh?
Adai.
Sawa, acha tudili na wao kesho ama leo leo tu.
Sielewi man.
Ni tag ulifanya ama?
Sielewi hata hajanieleza man.
Wamekwambia wanakupeleka police station gani?
Central.
Central Police. Central Police.
Yeah.
Sawa, na hawajakunyang'anya phone, right?
Yeah?
Hawajakunyang'anya simu? Wamekunyang'anya simu?
Ndio wamenirudishia sasa niongee.
Oh, wanadai aje, wanasema aje?
Si sasa nifike huko.
Ufike Nairobi kwanza. Hello.
Yeah.
Wanasema tufike Nairobi kwanza.
Sijui hata nisijua na
Sawa, shida.
Kama naenda
Kesho tunaweza fika hivyo Central. Sasa sijui kama utakuwa on, but maybe ndakamtuni. Tutajua tutafika huko. Juna Kevo pia ako huko. Kevo pia ako huko. Muinde.
Kindly, kindly man.
Sawa, acha tupange pange. Sasa nilikuwa nataka kuverify hiyo information juu watu wameniambia, alafu watu wakaniambia umempigia namba, nikamwambia nipe. So ndo nimecall.
Ati?
Nakwambia nilikuwa nataka kuverify, alafu sasa tupange, alafu tujue kama tutafika kesho Central.
Sawa mazee.
Mambo yanapeleka Central, juu nani alipelekwa Kamkunji?
Central, Central, Central.
Sawa, tutakam kesho. Acha hata kama sio utakam mimi ndafika hivyo Central kesho. Sawa mzee. Hizo Fiti, eh?
Umewahi kuwa hapo ndani? Umewahi kuwa ndani?
Eh, eh.
How is it mazee? Mimi I've never experienced it.
Nishaikuwa inda, so mambo itakuwa fiti. Kutakuwa na challenges hapa na pale, lakini mambo itakuwa fiti. Usi tense tu. Nakwambia utakuwa na challenges hapa na pale, lakini mambo itakuwa fiti. Nishaikuwa inda, so mambo itakuwa poa, na Inda is one of the worst police stations in Nairobi. So
like nitakuwa safe hapo ndani?
Nini?
Will I be safe?
Light?
Safe, safe.
Yeah. Rumande ni safe, eh.
Hau kabere Rigathi nĩ araugĩte atĩ Kasongo atigane na ciana athiĩ adeal nake kĩmwanaume. O rĩrĩ nake Sifuna erĩga kũgweta marĩtwa ma andũ arĩa makorio ũndũ ta ũyũ ũngĩgekĩka.
Mkenya mwingine yoyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo polisi wa Kenya hawatawajibika, watoe fidia kwa familia za watu ambao walipoteza maisha yao kulingana na
Tumepata habari kuna kijana yenu hapa Gen Z ametekwa nyara na kuuawa, si ndio? Huyu Kasongo ako na shida na vijana. I don't know ni nini namsumbua. Anapambana na watoto. Wewe Kasongo, wacha kusumbua hao watoto wetu. Wewe kuja pambana na Rigiji mwanaume ya saizi yako, si ndio? Si yakuja anapambana na sisi, apambana na huyu Kalonzo na huyu Eugene. Sasa hii vijana ya mwaka 20, mwaka 22, hii vita yote ni ya nini? Na imeamuliwa na hao vijana. Jezi mpo? Jezi mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Na kwa sababu Kasongo ameamua kumaliza nyinyi na kuua nyinyi, lazima mjipange kabla hajamaliza nyinyi, mfukuze yeye aende nyumbani. Si mko tayari? Unajua huyu jamaa hataki nyinyi mema, ako na shida na hao vijana, anataka kuwaua na kuwamaliza. Sasa lazima hata nyinyi mkuwe watu chap chap, mjipange mapema. Na dawa ya Kasongo ni kufanya nini?
Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Sasa huyu Albert tumtafutie haki yake, si ndio? Si lazima tumtafutie haki yake. Na nikuambie wewe Kasongo, shida ile uko nayo inakusumbua ni damu ya Gen Z iko mkononi mwako, mkiwa na ile mtu ya Soprano. Sasa we umeongeza damu ingine ya Albert, utaendelea kuhangaika hapa mpaka unajiongelesha, si ndio? Jesi, mpo? Muko tayari? Tuungane pamoja, tufukuze huyu Kasongo. Si ameharibu masomo? Ameharibu masomo, hajaharibu? Ameharibu matibabu, hajaharibu? Ameharibu biashara, hajaharibu?
Ona gũkĩrĩ o ũguo rĩ, seneta nĩ aroete ihinda rĩa gũtetera ayuthi arĩa maheanaga tenda na makaheanaga services ciao gwĩ kaunti ya Nairobi.
Mimi naitwa Senator Karen Nyamu na mimi niko kwa timu ya rais, sababu mimi sichezangi ligi ndogo, mimi nacheza ligi kubwa. Ligi ya kiongozi ambaye anafanya kazi. And the Bible says in Matthew 7:15, you shall know them by their fruits. Fruits za Daktari William Ruto tumeziona kwa 2.5 years. Ile mambo amefanya haijaonekana kwa nchi. Ukweli ama si ukweli? Affordable housing. Tumeona watu wakitolewa kwa ghetto. Ghetto kabisa ambayo walikuwa wanaishi kwa siwa, sasa wako kwa choo hawa wenyewe. Walimu wameandikwa 75,000, kitu ambaye haijafanyika kutoka historia. Amesubsidize production ya chakula mpaka chakula bei imekuja chini. Wale wengine fruits zao pia mnaziona. Si mnaona fruits zao? Sio lazima tuseme, nyinyi wenyewe mnaziona. Na nataka ku apologize on behalf of my community, Your Excellency. Wanaume wetu ni wanaume wa hekima, ni wanaume who are measured in what they say, ni wanaume ambao wako na hekima. Kwa hivyo hao ambao wanaropokwa kila siku wakitaja mwanaume mwingine, asubuhi William Ruto, lunchtime William Ruto, hata sisi, mimi nikiachana na boyfriend, husikiangi nikimtaja tena, si ndio? Unaachana na mambo ya, kwa sababu hapo mbele kuna wengine, mambo inaendelea, si ndio? Sasa kila siku William Ruto kutoka asubuhi, na hata hana haya, no iota of embarrassment. Your Excellency, Nairobi, niseme tu kitu kidogo. Nairobi kuna shida kubwa sana. Na hii shida tumeiongelelea kwenye Senate. Kutoka saa zile niliingia kwenye Senate, nilifikiria tutapata solution. Last week, CS Mbadi alikuwa kwenye Senate. Mimi nilimuuliza swali in absentia kwa sababu nilikuwa out of the country, hata nimearrive this morning. Nikamuuliza mambo ya pending bills za the country and in Nairobi. Nairobi iko na 118 billion pending bills. Ukweli Sakaja? Saa zingine tunakosana mimi na huyu Sakaja kwa sababu ya pending bills. Vijana ambayo walifanya event kidogo, choir, a very beautiful event that Sakaja carried, inaitwa Battle of the Choirs. Hawajalipwa mpaka wa leo. Your Excellency, tunajua you are a results-oriented leader. We have seen you when we present issues to you, you come up with solution. For how long are we going to speak about pending bills in this county and in the country, county governments, Your Excellency? Is it impossible? I don't think it is impossible. Kalia hiyo maneno, vijana wetu wanapata 30% of tenders in this county. Hawajalipwa mpaka wa sasa. Tunakuomba tu ukae chini, we ni mkarabati, tunakutambua na tunajua solution iko kwa mkono yako. Asante sana, God bless you.
Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo tukia wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kenda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũceneneko. Niĩ njĩtagwo Mũceneneki wĩgatũ.